June ni mwanadada ambaye aliteseka kwenye mapenzi kwa muda mrefu na jamaa ambaye alikuwa akiact rude kwake. Ilikuwa ni happy moment a little bit na sad moment to the fullest. Jamaa anaitwa Korede. Hata kwenye ile 101 akiwa na mpenzi wake kitandani ilikuwa ni noma. Alikuwa anatumia njia ya kucommand na bad enough ni kwamba alikuwa msatisfy huyu bibie katika kiwango ambacho atafurahi. So ilikuwa inampa hard time sana huyu bibie. Baada ya all the drama around, June alipigiwa simu na bosi wake na akaona ni nafasi pekee alionayo ni kuchukua simu akaongelea nje, kitu ambacho kilimkera sana Korede na kuona kama kuna issues bibi anamficha, licha bibi kueleza kwamba hakuna issue nyingine yoyote, ni issue tu za kazi. Mwamba alimaindi kinoma na kumchapa kofi kwa sababu anaamini kuna issues behind. Kwa nini bosi wako akupigie usiku mnene huu wakati uko na mpenzi wako? So the next day bibie June anatoka kazini, anamkuta mpenzi wake yupo home tayari. Mbaya zaidi, ameshuhudia bibie ameshushwa kwenye gari akitoka kazini. So Mwamba akawa anamuuliza nani ambaye amekushusha kwenye ndinga? Bibie akamjibu ni bosi wake na ndio ambaye amempa favor kumleta home. Mwamba maneno ya hasira yakawa yanamtoka mbaya, kwamba anamwambia June kwamba yeye ni mwanamke rahisi sana na mtu yoyote anaweza akalala naye pale tu anapokuwa na gari. So bibi akawa anashangaa mchizi ku overreact baada ya yeye kushushwa kwenye gari, kuuliza ilikuwa ni chanzo cha Mwamba kumchapa kofi tena. So haya ndio alikuwa maisha ya huyu Mwamba na bibie kwenye mahusiano yao. June ana huyu rafiki yake ambaye amekuwa akimshauri sana kuachana na Korede kwa sababu anaona anateseka sana kwenye mahusiano hayo, ambapo amekuwa akimfanyia vitendo vya kiunyanyasaji na of course hata mwanaume mwenyewe hajamuoa, lakini yeye bado anaendelea kuwa naye, na licha ya kwamba anaendelea kuumizwa na vitendo ambavyo Korede amekuwa akimfanyia. So June anashindwa cha kufanya cause anaona akimwacha hana pa kwenda, na ndio maana amekuwa akijaribu kutunza pesa kidogo kidogo, wakati huo anakuwa naye ili baadaye apate sehemu yake yeye mwenyewe. So wakati wanaongea, kumbe Mwamba Korede anasikia kila kitu. Mwamba anatokea na kumuuliza June ambaye ni mpenzi wake, kwa hiyo umekaa hapa kwenye kochi langu ukimsikiliza huyu mjinga akiongea kuhusu mimi? Kabla bibie hajamjibu, Mwamba akamchapa tena kibao, kitendo ambacho rafiki yake June hakupendezwa kabisa. So Mwamba wakati anataka kuendelea kumpiga, ndipo rafiki yake June akamzuia. Mwamba akamwambia huyu bibie kwamba kwanza amekuwa hampendi kinoma na amekuwa akimuonya June mara kwa mara kutokuwa karibu na yeye. Katika kujibishana pale ndipo ambapo Korede akamwambia atoke ndani ya nyumba yake. So wakati wanaendelea kurushiana maneno, Korede akampiga kofi, ndipo ambapo rafiki yake June naye akaona sio kinyonge, akamrudishia la kulia. Rafiki yake June alimind kinoma na alimstopisha Mwamba, akawa amebaki na mshangaa tu cause anaona endapo atafanya lolote basi anaweza akapambana na jamhuri mahakamani. Yo, hivyo unaweza kaona rafiki kama huyu bibie kwamba whenever anything happens to you anakuwa na wewe kupambania kila kitu kiweze kuwa sawa. Kama unaye rafiki basi ni safi. Kama huna inabidi utafute rafiki ambaye anaweza akawa na wewe hata kwenye hard times. So hizo ndo moment za Korede pamoja na June kwenye mahusiano yao. Moment fulani hivi ambazo zinaumiza kinoma. On other hand, June anafanikiwa kumpata mwanaume sahihi wa maisha yake. Yes, jamaa anaitwa Jidenna, wakafunga ndoa na furaha na upendo katawala baina ya watu hawa wawili. Lakini shida ya huyu Mwamba, naye amewahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mwingine na alimpenda sana, lakini bibie alikataa kuwa engaged na huyu Mwamba. So siku zote alikuwa anaishi kwenye mahusiano na June akiwa analeta imagination za ex wake, cause Mwamba kila anapohitaji kwenda kwenye 101 anazungumza na simu yake kwamba yo Siri, cheza ngoma fulani, ambalo songi hilo amekuwa akilitumia na ex wake, ambapo limekuwa likimpa mood fulani la kushiriki mtanange wa siri. So bibi akiwa kwenye mahusiano yake mapya na Jidenna, Jidenna na play part yake vizuri, caring, na hata sometimes pia hata kumsaidia kazi za nyumbani na mpenzi wake pia aweze kupumzika. Lakini kule kwa mwenetu Korede iliwahi kutokea delay ya June kuandaa breakfast, kitu ambacho kilipelekea ugomvi kwa sababu jamaa aliona kama bibie anazingua, cause kama yeye ana play part yake kumvisha, kumlisha na kumpa kila kitu anachokitaka, inakuwaje kitu kidogo kama breakfast inashindwa kuwa on time? Lakini huku kwa Jidenna ni nothing serious kabisa. So Jidenna anatoka zake job hapa, anafika kwa furaha home, anamkuta bibie yupo nje, ambapo anamwambia alikuwa na mpango wa kumletea chakula ofisini, lakini aliona sio wazo zuri sana. Lakini Jidenna anaona ilikuwa ni safi tu kama endapo bibie angeleta msosi pale ofisini kwake. Kumbuka bibie June hajawahi kuexperience hiyo kind of thing kwenye mahusiano yake yaliyopita akiwa na Korede. Utamu wa hii movie ni kwamba Inatukumbusha bibi alichokuwa anapitia kwenye mahusiano yake yaliyopita, lakini pia inatuleta kwenye new life ya huyu bibie June. So bibie alikuwa akijisikia vibaya, anaumwa kinoma siku hiyo, na Jidenna akawa anamwamsha aende kazini, lakini bibie she was not feeling okay. So Jidenna akaamua kusitisha ratiba yake ili kumjali, kumpikia na hata kuweka mambo yake sawa mpaka pale ambapo atapokuwa sawa, kitu ambacho bibie hakuwahi pia kukiexperience kwenye mahusiano yake na Korede, cause Korede alikuwa akimzingua sana hata pale bibie alipokuwa anaumwa. At the meantime, huyu bibie kuna time anawaza sana tabia ya huyu Jidenna mume wake. Yani jamaa amekuwa too caring, hajawahi kukasirika hata kidogo, kitu kinachomfikirisha sana bibie June. Anajiuliza maswali bila majibu. Je, kuna mwanaume wa namna hii ambaye hanywi kilevi chochote, hasmoke chochote, hamnyanyasi mwanamke? Bibie akawa haamini, lakini at the end of the day akajiuliza na kupata majibu yake yeye mwenyewe pale kwamba ni kama ana overthinking fulani hivi, lakini anaamini kwamba amepata perfect man wa kuwa naye kwenye mahusiano. Bibie alikuwa amesahau kama ni siku yake kuzaliwa. Jidenna akamkumbusha pale na wakatoka out ku have fun, na bibie akanywa kidogo, pombe zikashuka chini, wakafika home. Sasa bibie akataka kufanya kitu yeye pamoja na mpenzi wake pale. Sasa kinachotokea ni kwamba jamaa bila ule wimbo basi anakosa mood ya kushiriki tendo. So wakati anajaribu kusema na simu yake, "Yo Siri, play my favorite song," ujumbe ni kwamba the song is not found, na tayari bibi alishapandisha mood pale, akarudia tena, "Yo Siri, play my favorite song." Song limegoma kucheza, jamaa anakosa mzuka, anaangalia tambo lake kujua nini tatizo, anakuta goma halipo. Anamwambia bibie pale, bibie naye haelewi, anamwambia siacheze song lingine, lakini mwamba bila songi lile basi vitu haviwezi kusimama kabisa. The situation ilimkera sana bibie na akaona haelewi kwa nini iwe wimbo huo tu wakati kunazo nyimbo nyingi tu. Jamaa akamuomba msamaha, akamwambia kwamba wimbo huo ndio kila kitu kwake na anapata mzuka wa kwenda kwenye 101 pale ambapo anasikia ule wimbo, lakini kama haupo basi kuna vitu fulani haviwezi kukaa sawa. Mwana baada ya kuomba msamaha ilibidi amuombe tena waanzie walipoishia, lakini bado mwamba vitu vikawa vimegoma kusimama kabisa, so hakuna election yoyote. Mwamba ni kwamba anafahamu situation, lakini bibia yeye afahamu, so akawa anamuuliza pale, mbona hauko sawa, mbona haufeel kila ambacho mimi na feel, yani nikikugusa haufeel chochote. Jamaa akawa anashindwa kujibu pale. Bibia alimind kinoma na kuamua kusitisha kila kitu. Anakuja kumsimulia rafiki yake kuhusu mume wake kukosa election wakati wa 101. Bibia akamwambia pengine inaweza ikawa ni mwana tu alikuwa hayupo sawa, amechoka, lakini pia pengine mood ya hipo. Lakini Juni hataki kuwa anaamini hilo, anahisi kwamba Jidenna atakuwa na mwanamke mwingine. Ilikuwa ni siku nyingine tena, Jidenna akiwa na June wakiwa shopping pale maeneo fulani, anatokea ex wa Jidenna ambaye anaitwa Fina. Anamshangaa kumuona Jidenna baada ya muda mrefu kupotezana. As I told you kwamba jamaa kila kitu alichokuwa anakifanya kwa ex wake ikiwemo kuitana majina fulani ya kimahaba ndicho ambacho amekihamishia kwa June ambaye ni mpenzi wake wa sasa. So hapa baada ya kuonana wanakumbatiana pale, kosa la kwanza hilo ambalo linamfanya June aweze kunotice kuna kitu kinaendelea. So June anashindwa kuelewa pale ambapo anaona wawili hao wanafurahi pamoja, wanakumbatiana, wanacheka, na Jidenna pia hawazi kabisa, wanasifiana, wanakumbushiana momenti fulani hivi wakati wako pamoja, kitu ambacho kinamfanya June anakosa mudi kabisa. June akawa ameshindwa kabisa kuvumilia kile ambacho kilikuwa kinatokea machoni kwake, so akaamua kuondoka kuwahi nyumbani. Mwamba anafika home, anaeleza kuwa yule ni ex wake tu na atabaki kuwa hivyo. Bibi anajaribu kuconnect dots kwamba kumbe kila mwanaume ana ex wake fulani hivi ambaye bado wanapendana. June hapa ndipo ambapo anakuja kugundua kwamba kila alichokuwa anakifikiria kuwa mwanaume wake ni perfect sio kweli, na jamaa hataki kabisa kukubaliana na hilo. So ilikuwa ni sad moment sana cause bibi alikuwa anaeleza sana kwa uchungu na anakumbushia kwamba ndio sababu hata ya mwamba kukosa election wakati wa 101 kwa sababu anamuona ex wake ndani yake. Bibi aliumia sana na alichokiamua ni kumuuliza Jidenna mbele yake kwamba hampendi ex wake. Jamaa akapatwa na kigugumizi pale na akashindwa kukiri. Jidenna anaamua kumwambia ukweli kuhusu ex wake kuwa alikuwa ni mwanamke ambaye alimpenda sana na alimbadilisha sana, na hata kwenye 101 yeye pia ndiyo aliyekuwa in charge kumbadilisha na kumweka sawa. So hapo nakuja kuona kwamba ex wake Jidenna ambaye ni Fina, huyu ndio ambaye alimbadilisha sana Jidenna, na hata kwenye 101 unaona Jidenna bila ile songi basi vitu havisimami. Yote haya yanatoka kwa ex wake ambaye ni Fina. Siku ya kwanza Fina anakutana na Jidenna kwenye 101. Jidenna anakiri mbele ya Fina kwamba hawezi kabisa kushiriki 101, lakini mwisho wa siku Fina akajaribu kutafuta suluhisho na kumwekea wimbo fulani hivi ambao pengine utamfanya yeye aweze kwenda na mood fulani hivi ili aweze kushiriki 101 vizuri kabisa. And of course baada ya vile jamaa alikuwa sawa Noma. Kilichokuja kuwa ukaribu wa mahusiano ya Jidenna na Fina ilikuwa ni siku hii ambayo Fina anaenda kwa Mwana na Jidenna pia akataka kumsurprise kwa kumengage, na ndio siku ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwa Jidenna. Fina anakiri kuwa tayari ameshakuwa engaged na siku kadhaa ambazo zitafuata atakutana na mchumba wake, kitu ambacho kilimuumiza sana Jidenna na alihisi kama anaota hivi na kumuuliza kwamba ni kweli uko serious ama ni vipi? Lakini Fina alikuwa very serious kwa sababu bibi alilazimishwa aweze kuwa engaged na mwanaume ambaye alikuwa hahitaji kuwa naye. So hicho ndo kitu ambacho kinafanya Fina ashindwe kuwa engaged na Jidenna. So ilikuwa ni moment ambayo Jidenna akimsimulia June kila kitu kuhusu mahusiano yake yaliyopita, na ni wazi ilimuumiza sana June, na tangia hapo alibadilika sana, akawa anamwakia sana Mwana. On this day Mwana alichelewa kidogo kutoka kazini na alirudi usiku mnene. Jidenna akawa anamueleza ukweli, lakini June pia hataki kuelewa. Kingine kilichomchanganya June ni kwamba Mwana hakutaka kula msosi alioandaliwa na June, so akasema tayari ameshakula, jambo ambalo lilimfanya June pia kuwa na mashaka. Kesho yake Jidenna anamuomba mke wake June kwamba ex wake amemuomba ampeleke kwenye kikao kwa gari yake ina changamoto. June akaona sio jambo ambalo linamuhusu, so anaweza akaamua vyovyote vile ambavyo anaweza. So Mwana akaenda kumpeleka Fina, na mbaya zaidi pia akachelewa kurudi home, jambo ambalo lilimfanya bibie June kumwakia kinoma. So akawa anashindwa kuelewana kwa tabia ambayo Jidenna imeibuka baada ya yeye kukutana na ex wake. Yes, June hakuwahi kuexperience such kind of behavior kutoka kwa ex wake, japokuwa Korede alikuwa ni anampiga sana, lakini linapokuja swala la ex wake kumpigia na kumtaka waonane, Korede alikuwa anakataa kinoma. Hakuwahi kuexperience kitu kama hicho. Ni tofauti na huku kwa Jidenna ambapo jambo hilo linamfanya June aropoke maneno, hata kuona ex wake alikuwa ni mzuri zaidi, anamkea zaidi kuliko huyu ambaye yuko naye kwa sasa, jambo pia ambalo lilimkera sana Jidenna kuona kwamba anakuwa compared na mwanaume mwingine. Hii ni another day, Fina anaenda ku have fun kwa kumaliza wiki ya kuwepo town. June na rafiki yake wanawaona, so June akashindwa kabisa kuvumilia, akaamua kusepa. So bibie Fina alikuwa anampenda sana Jidenna, so wakati wanatoka shopping akataka kuendelea kuspend time na Jidenna, lakini Jidenna alikataa kwa sababu tayari Fina alishakiri kwamba ameshachumbiwa na jamaa hawezi kabisa kutembea na mke wa mtu. Kesho yake June anaamua kukusanya vilago vyake na kutaka kuondoka. Jidenna anamstopisha na kukiri kwamba hampendi ex wake na wamekubaliana tu kuwa marafiki na hawezi kuzidi hapo kwa sababu June bado anampenda. So akaamua kumaliza tofauti zao, na after then ilikuwa ni maisha mapya baina ya wawili hawa, na hata kwenye 101 tena so lazima walipigwa songi songi no mambo yaweze kusimama. Man, tambala linaitwa In Another Body. Watu wa badi waliotisha mundani ni Ifeka Doris ambaye amecheza kama June, lakini pia Chike Daniels amecheza kama Jidenna, Ebuka ambaye amecheza kama Korede na Ifunanya Igwe kama Fina. Until next time, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, lakini pia kunifollow kwenye Instagram, mtandao wa X pamoja na TikTok, lakini bila kusahau Facebook natumia jina moja Yusuf the Brave, lakini pale TikTok utaongeza tu underscore, yani Yusuf the Brave underscore. Utakuwa umetisha kinoma noma.